Ukatupatia masikio yako na ukafungua moyo wako kwa ajili ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama Mungu atakujalia ukawe na kalamu na karatasi ili uweze kuandika yale mafungu ambayo tutaweza kusoma, na kama uko na Biblia tunaomba uweze kuambatana pamoja nasi, itakuwa ni jambo nzuri sana. Kwanza kabisa kabla sijaweza kuanza mikutano, kuna jambo ambaye Mungu anasema ukisoma kwenye Biblia, kitabu ambacho kinaitwa Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Hebu nisomee andiko hilo halafu tuweze kuanza mikutano yetu rasmi. Inasemaje?
Kitabu cha Timotheo wa pili 3:2-1 inasema hivi na mambo samahani, basi kabla ya mambo yote
Ndiyo. Ehe. Timotheo wa kwanza. Basi Mungu anasema kabla ya mambo yote, kitu cha kwanza Mungu anataka dua, Mungu anataka sala, na Mungu anataka maombezi na shukrani.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote.
Barikiwa. Kumbe Mungu anasema kabla hujafanya jambo lolote, anataka uweze kuanza na maombi na sala. Ujue ukiona marafiki zetu wakiwa kwenye msikiti wanaitwa Waislamu, wanadania wao peke yao ndio wanasali, lakini kumbe hata Wakristo pia Mungu amewambia hata nyinyi pia mnastahili kusali kabla ya mambo yote. Yaani Mkristo mzuri wakati anapoamka asubuhi, aamki kama kuku. Mkristo mzuri mwenye anaamka asubuhi, kabla hajaweza kufanya jambo lolote, anapiga magoti na kuweza kumwomba Mungu aweze kumuongoza. Na hivyo basi itakuwa ni jambo nzuri mbele za Mungu. Nasi kabla hatujaanza mikutano yetu, wacha tuweze kuomba halafu tuweze kuendelea. Na tushukuru. Baba wetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe katika sehemu hii ya Lions. Tunakuomba Bwana uweze kushuka na uwepo wako uweze kuwa katika uwanja huu tunapoelekea kujifundisha neno lako. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa juu ya kila moja, na ni kupitia kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Tayari mikutano yetu imeweza kufunguka. Kwanza kabisa unaweza shangaa hawa ni Wakristo wa namna gani ambao kwenye meza yao wana vitabu nyingi, alafu tena nyuma yetu tuna picha. Sisi ni Wakristo ambao tunafundisha maneno ya Mungu kupitia kwenye vitabu, na si kitabu kimoja, ni vitabu. Na ukiona kwenye meza yetu tuna vitabu zaidi ya moja. Kwenye meza kuna kitabu ambacho kinaitwa Biblia, kuna kitabu ambacho kinaitwa Koran ya Waislamu, Koran ya dhehebu ya Suni, Koran ya dhehebu ya Ahmadiyya, tunazo zote. Na pia kuna vitabu vingine ambavyo tumebeba, na hizo vitabu tumesoma ndani na tukaona kasoro yake inapeleka watu motoni. Na hivyo naye Mungu anatuambia wakati unapoona mwenzako anaingia motoni, usikubali aingie, mwende mwambie arekebishe ili aweze kurudi katika njia ya uzima. Na hivyo basi hizi vitabu tumebeba, maana Mungu ameweza kutupatia ruhusa tuweze kubeba. Lakini katika vitabu vyote ambavyo tumeweza kubeba, kitabu moja peke yake ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kinaitwa Biblia. Na hiyo ndio nitaanzia. Kwanza kabisa, Biblia ambayo Wakristo leo hii wanasoma, wenye wanaenda kanisani Sabato, wenye wanaenda kanisani Jumapili, chenye wamewapeleka kanisani ni kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Kama Biblia ingekuwepo, watu wangeenda kanisani Jumapili na wangeenda siku ya Jumamosi. Lakini Biblia ndio imefanya wameenda kanisani, maana hiyo ndani ya Biblia wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza. Pia ukiona Waislamu wanapoingia kwenye msikiti wanaamini Korani ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio imeweza kuwapeleka kwenye msikiti, na wanaamini ndani ya hiyo vitabu Mwenyezi Mungu amezungumza. Lakini tunataka tuulize Mungu, wewe Mungu, kwa sababu una vitabu, una kitabu, sisi tunastahili tufuate kitabu gani na kitabu gani kimetoka kwako? Mimi ningependa niweze kumuuliza Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aweze kutuelekeza na kuweza kutufundisha. Na baada ya Mungu kutufundisha, inafaa sisi watu wote tuweze kufuata chenye Mungu ameweza kusema. Na ukiona saa hii Lion hii, kuna watu ambao wanaenda kanisani lakini si kanisa moja, wanaenda kwenye madhehebu tofauti tofauti, lakini wote wanapoingia kwenye makanisa wote wana imani moja, wote wanasoma Biblia, lakini imani yenye wako nayo si moja.
Utapata mwingine anaenda Jeshi la Wokovu, utapata mwingine anaenda SDA, utapata mwingine anaenda Anglican, utapata mwingine anaenda Catholic, na wote wanasoma Biblia moja, lakini ikifika siku ya ibada wote wanaingia kwenye shimo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaelewani, na wakati Biblia yenye wanasoma ni moja. Lazima kuna kasoro chenye imeweza kugawanyisha watu hawa mpaka hata waingii kwenye dhehebu moja. Wakati Mungu akiwa mbinguni anajua ya kwamba duniani kuna kanisa lake moja, lakini sasa hivi vile tunaishi hivi, makanisa yamekuwa mengi kabisa, mpaka hata mtu unashangaa utaingia gani, kwa sababu imani yanazidi kufunguliwa usiku baada ya usiku. Lakini ukiona Mungu anasema hivi, hebu nipe kitabu kinaitwa Waefeso 4 mstari wake ni wa 5, usikie vile Mungu anavyozungumza. Mungu anazungumza mambo ya ajabu sana ndani ya Biblia, na kama watu wangeelewa Biblia, hizi maimani na makanisa hazingekuwepo. Lakini kwa sababu gani watu waelewi Biblia? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimeingia ndani mwao, na tutaweza kuzungumzia siku ya leo. Hebu soma andiko hilo, inasemaje?
Kitabu cha Efeso 4:5.
Ndiyo, Biblia inasema Bwana ni mmoja, na pia Mungu anasema imani ni moja.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Barikiwa, simama hapo kwanza. Mungu anasema ndani ya Biblia ya kwamba Bwana ni moja, imani ni moja na ubatizo ni moja. Lakini sasa hivi vile tunaishi katika ulimwengu huu chini ya jua, dunia mzima, ukweli ni kwamba imani si moja na ubatizo si moja. Sasa wapi kasoro? Kama imani si moja, ubatizo si moja, hata huyo Mungu mwenye anaabudiwa si moja. Japokuwa Mungu aliyetuumba ni mmoja, lakini mwenye anaabudiwa saa hii si mmoja. Kwa sababu gani? Watu wameacha imani ya kweli na wakafuata mafundisho ambayo ni mafundisho ya uongo. Hebu nipatie kitabu kinaitwa Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 3. Kuna kitu ambaye Mungu anasema chenye imesababisha imani ikawa nyingi katika dunia, na tunakuomba sana wewe mwenye unasikiliza, tunaomba uweze kusikiliza, na baada ya kusikiliza utaona ni kweli kuna kasoro katika dunia. Na wewe mwenye hujui, lazima tutaweza kukujulisha tukitumia Biblia. Hebu soma andiko hilo.
Kitabu cha Timotheo wa pili 2:4 mstari wa 3.
Ndiyo,
Maana utakuja wakati
Mungu anasema maana kutakuja wakati
watakapokataa mafundisho yenye uzima,
ati watu duniani watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kusifuata nia zao wenyewe
watu watakuwa wanafuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi,
watajipatia walimu makundi makundi.
kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha
Ndiyo, teremka chini. Nao ati watu watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli.
wasisikie yaliyo ya kweli na kusigeukia hadithi za uongo.
Hivyo saa hii ndio tunaishi duniani. Mungu anasema kutakuja nyakati ambaye watu watakataa kuyasikia yaliyo kweli na kujipatia walimu makundi makundi. Ndio unaona ni ukweli kwamba makanisa leo hii ni makundi makundi, yaani makanisa ni mengi. Ukiingia mpaka saa hii makanisa iko ndani ya manyumba za watu. Kwa sababu gani? Watu wamekataa maneno ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo maneno ambayo ni ya kweli ni maneno gani? Hebu nipe kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wake ni wa 17. Mungu anasema kuna jambo ambalo anazungumzia chenye watu wamekataa. Na ukiona saa hii watu wanapoingia kanisani, usidhanie makanisa yote ni ya Mungu. Hapana, kanisa moja ndiyo ya Mungu, hizi zingine zote si za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameacha yaliyo kweli wakafuata mapokeo ya wanadamu. Hebu soma andiko ile, unasemaje?
Inasema hivi, watakase kwa ile kweli,
Ndiyo, Mungu anasema watakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kumbe neno la Mungu ndio nini?
Kweli,
Na watu wamekataa nini?
kweli
Kumaanisha wamekataa neno la nani?
la Mungu.
Unaona, hiyo ndio imesababisha dunia hukawa na makanisa mengi. Lakini Mungu akiwa mbinguni anasema hivi, kanisa lake ni moja. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Mungu anasema akiwa mbinguni anajua kanisa moja, lakini leo hii utashangaa makanisa ni mengi mpaka hata unashangaa utaingia gani. Kwa sababu gani? Watu wamekataa yaliyo kweli wakafuata mafundisho ambayo si ya kweli. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi, Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28.
Ehe. Barikiwa.
Jituzeni nafsi zenu
Mungu anasema jituzeni nafsi zenu na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu
na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
ndiyo. Unaona, kumbe Mungu anasema hana kanisa lake, si makanisa yake. Yaani Mungu akiwa mbinguni anajua kuna kanisa, lakini ulimwengu ambao tunaishi kuna makanisa. Sasa kama kuna makanisa, kasoro yako wapi? Kasoro iko hapa. Watu wameacha mafundisho ya kweli ya uzima. Na hivyo Mungu ametupatia ruhusa tuweze kujifundisha kwenye Biblia, maana Biblia ndio kitabu ambacho kinaaminiwa na kitabu ambacho kinastahili kuweza kufuatwa katika ulimwengu huu. Lakini ukiacha Biblia utakuwa umetoka katika njia ya uzima. Sasa nikasema ya kwamba katika ulimwengu huu kuna watu ambao wanaitwa Waislamu na tuko na vitabu zao, maana kuna kipindi tutaingia maswali. Waislamu takribani bilioni 2 wanaamini ya kuwa Korani ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wanaamini ya kuwa Biblia ni kitabu ambacho kimeharibiwa, yaani hakuna kitabu original cha Biblia. Na wakiwa msikitini wanafundishana ya kuwa kitabu cha Mungu cha pekee iliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni Korani. Lakini sisi tumesoma tukaona kuna kasoro, na hiyo Korani inawafundisha na kuwapotesha, na sisi tuko hapa kuwafundisha na kuwarudisha katika njia za Mungu. Kwanza mimi nataka niulize, hii Biblia ni kitabu ambacho kimetoka kwa nani? Ili tusije tukawa na mashaka. Biblia ni kitabu ambacho kimetoka kwa nani? Tunauliza Mungu, wewe Mungu, hii kitabu ambacho kinaitwa Biblia imetoka wapi? Zaburi 18 mstari wake ni wa 23. Hebu inasemaje?
Kitabu cha Zaburi inasema hivi,
Ndiyo.
118 mstari wa 23.
Barikiwa.
Neno hili limetoka kwa Bwana, Biblia,
Neno hili, neno gani? Ati neno hili Biblia limetoka kwa Bwana?
nalo ni ajabu pachoni petu.
Yaani kumbe kitabu ambacho kimetoka kwa Mungu inaitwa Biblia. Hakuna kitabu kingine duniani ambacho imetoka kwa Mungu isipokuwa Biblia. Mungu mwenyewe anathibitisha, anasema neno hili limetoka kwa Bwana, tena ni ajabu machoni petu. Kwa sababu gani Biblia ni ajabu machoni petu? Maana Biblia imebeba mambo ambayo yanaendelea sasa ulimwenguni. Tena hiyo hiyo Biblia imetabiri mambo yatakayokuja na yale ambayo imepita. Yaani katika vitabu vyote hakuna kitabu ambacho imebeba mambo yatakayokuja. Hata ndani ya Koran hakuna kitu ambacho imebeba mambo yatakayokuja, lakini Biblia ndio kitabu ambacho imebeba mambo ya ajabu sana, na hiyo kitabu kimetoka kwa Mungu. Mimi nauliza Mungu, wanadamu wanastahili kusoma nini katika dunia hii? Kitabu kinaitwa Isaya 34 mstari wa 16. Mungu anaagiza wanadamu wote, wa lion, wa mama kwa wazee. Mungu anasema tafuteni kwenye kitabu chake mkasome. Lakini watu wa Lion leo hii wachache sana ndio wako na Biblia. Ndio unaona makanisa ni nyingi zinazidi kufunguliwa. Lakini kama watu wangesoma Biblia leo hii kanisa ingekuwa moja, imani ingekuwa moja. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi,
Kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16.
tafuteni katika kitabu cha Bwana
Mungu anasema tutafute kwenye kitabu chake tukasome,
mukasome, hapana katika hao wote
hapana katika hao wote,
atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
ndiyo hapana mmoja. Unaona, Mungu anasema tutafute kwenye kitabu chake tukasome, na tumepata kitabu chake kimetoka kwake, tena hicho kitabu kimebeba maneno ya ajabu. Lakini leo hii watu ambao tunaishi katika ulimwengu hawasomi kitabu cha Mungu cha Biblia. Ndio ukipata leo hii unapata vijana wenzangu wamesimama wanacheza pool, wengine wanacheza karata, wengine wanacheza loto, wengine wako kwenye siasa, lakini Biblia hawana nafasi ya kusoma. Unapata mtu ukimuuliza, hebu niambie game ya Man U na Chelsea iliendaje, atakuambia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukimuuliza niambie mwanafunzi wa Yesu mmoja, hawezi atajua. Kwa sababu gani? Hasomi Biblia. Ndio unapata leo hii kuna vipindi nyingi ambayo imechanganya dunia, na hiyo ni ukweli. Hebu ingia kwenye nyumba yako, unapata mama na mzee Wamekaa chini wakiona TV, kipindi ya Baba Shirandula, kipindi ya Maria na vipindi vingine wakishabikia, lakini ndani mwao kusoma Biblia ni vigumu. Yaani leo hii watu wameangalia TV, mawazo yao yako kwenye simu. Ndio unaona magonjwa hata yanapokuja wanakufa pasipo kujua, lakini siri yote Mungu ameweka ndani ya Biblia ili watu wasije wakapotea. Lakini watu wanapotea kwa sababu gani? Kwa sababu hawasomi chenye kiko ndani ya Biblia. Ndio Mungu anasema tutafute ndani
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha.